Klipu za magoli yote mawili.
Bunju na Mbagala.
Ni kawaida yake. Kufanya vile ni kawaida yake. Goli la mwisho nakumbuka alifunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho, alipiga mbali kabisa.
Dhidi ya Almasri. Afu Yanga aliwakosa iligonga mwamba.
Igonga mwamba. Kwa hiyo jamaa ni kawaida yake kufanya vile vitu, ni kawaida yake.
Ni goli ya aina ile.
Na ndio maana nakumbuka Chisano alisema msimu uliopita kama Mpanzu angeanza pamoja, yani wangeanza ligi pamoja na wachezaji wengine, hizi stori za kwamba kila mtu anatoa kwamba Pacome ndiye mchezaji wake bora, inawezekana ingekuwa ngumu zaidi. Yani kama yule Jean Charles Ahoua wamefukuzana na Pacome, kimekuja kuzidiana kidogo tu. Mpanzu akianza ligi mwanzoni hivi, wakaanza na timu wametoka pre-season kama ambao wameanza, timu inakuja kambini, wamezungumza, wamezunguka sijui nini, wamekuja timu imeongezewa watu sijui nini, timu inaanza msimu huu hapa, Mpanzu huyu hapa, Pacome huyu hapa. Msimu unakuja kumalizika, tutazungumza lugha nyingine hapa.
Sasa hiyo unasema wewe au una assume?
Mimi nazungumza si assume kwa sababu performance ya Mpanzu nimeiona msimu unapomalizika.
Yaani au unazungumzia alichokisema Chisano?
Yaani alivyoingia msimu wa pili kwenye klabu ya Simba. Na performance ya Pacome nimeanza tangu msimu unaanza. Utofauti wa Pacome na Mpanzu, mfano sasa hivi kwenye consistency ya kucheza mechi, Pacome amecheza mechi chache kwa sababu ya injury. Lakini Elie Mpanzu amecheza mechi nyingi, hajamaliza hata mechi moja kwamba anazungumzwa Mpanzu alikuwa injury sijui nini. Umemsikia Mpanzu anamaliza msimu yupo injury? Hajasikika tangu ameanza kucheza ligi akiwa Simba. Na klabu aliyotoka pia hana historia ya kuwa injury, lakini Pacome ana historia ya kuwa injury kwenye klabu aliyopita ya ASEC. Msimu unaokuja unaoanza, kama Pacome atadelay kucheza mechi kwa sababu ya injury na Mpanzu akaendelea kucheza na wote wanaonekana wana viwango sawa, na maana uchezaji wao unaonekana upo ni mmoja, ni ngumu kuja kumtaja tena Pacome kwa mchezaji bora kwa sababu bado Mpanzu atakuwepo.
Ila si kuna walioongezeka, kuna wakina Dumbia huko, kuna wakina
Kaka, Pacome ameanza kuonekana mechi ya Rayon.
Magic,
Pacome mechi ya Rayon, Pacome ndiye mchezaji ambaye alikuwa fiti kiakili na kimwili. Mechi ya Rayon katika wachezaji wote ambao wameanza kwenye kikosi. Sasa hizo ni dalili za kukuonyesha kwamba huyu mchezaji yupo active wakati wote.